Raia wa Guinea wamepiga kura Jumapili tarehe 18 Oktoba mwaka 2020 kumchagua rais katika uchaguzi unaotarajiwa kuwa na ushindani mkali kati ya rais wa sasa AlphaConde na mpinzani wake mkuu Cellou Dalein Diallo. Uchaguzi huo unajiri wakati kumekuwa na maandamano ambayo wakati mwingine yalikumbwa na vurugu dhidi ya serikali kwa wiki kadhaa. Maandamano hayo yaliongozwa hasa na makundi ya vyama vya upinzani kupinga marekebisho ya katiba yaliyompa Conde fursa ya kuwania urais kwa muhula wa tatu, hali ambayo imesababisha maafisa wengi wa usalama kupelekwa katika maeneo mengi ya taifa hilo la Afrika Magharibi. Wagombea 12 wanawania urais, lakini kinyang'anyiro kikali ni kati ya Rais AlphaConde mwenye umri wa miaka 82 na anayewania muhula wa tatu dhidi ya Cellou Dalein Diallo wa chama kikuu cha upinzani. Wachambuzi wanabashiri kwamba Conde, ambaye alishamshinda Diallo mara mbili katika chaguzi za awali, ataibuka mshindi tena kuongoza kwa muhula mwingine wa miaka 5. Zaidi ya wapiga kura milioni 5 wanashiriki uchaguzi huu ambao matokeo yake yanatarajiwa kutolewa ndani ya siku chache zijazo baada ya shughuli ya upigaji kura kukamilika. Huko Amerika, karibu mwaka mmoja baada ya kujiuzulu kwa kiongozi wa zamani wa kisoshalisti Evo Morales, raia wa Bolivia wamepiga kura Jumapili tarehe 18 Oktoba mwaka 2020 kumchagua rais wao mpya katika nchi ambayo imegawanyika, ambapo wito umeendelea kutolewa ili kuepusha mgogoro mpya wa kisiasa. Kwa mara ya kwanza katika miaka 20, Evo Morales aliyeongoza Bolivia kuanzia mwaka 2006 hadi 2019, kiongozi wa kihistoria wa mrengo wa kushoto katika kanda ya Amerika Kusini, sio mgombea katika uchaguzi huo. Novemba 10 mwaka 2019 alijiuzulu baada ya Bolivia kutumbukia katika mzozo wa kisiasa, akituhumiwa na upinzani kwa wizi wa kura wakati alikuwa akiwania muhula wa nne. Waziri wake wa zamani wa uchumi Luis Arce mwenye umri wa miaka 57, mgombea kutoka chama cha MAS, na mpinzani wake mkuu rais wa zamani Carlos Mesa mwenye umri wa miaka 67 ndio wanapewa nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi huu ambao wanachuana wagombeaji mbalimbali sita. Uchaguzi huu unawahusisha wa Bolivia milioni 7.3 wanaopiga kura kumchagua rais wao, lakini pia makamu wao wa rais na kuwachagua wabunge wapya, bunge ambalo kwa sasa linatawaliwa na chama cha MAS. Kutokana na janga la corona, kampeni ya uchaguzi ilifanyika kupitia mifumo ya mitandao ya kijamii. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.